Mwili wa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Austria, Celestine Mushi, aliyefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Mkata, wilaya Handeni, mkoani Tanga, unatarajiwa kusafirishwa kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya taratibu za maziko. Tukio hilo lililotokea siku ya Jumatatu Desemba 12 majira ya usiku, ambapo marehemu Balozi Mushi alikuwa akisafiri kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Kilimanjaro kuungana na familia kwa ajili ya mapumziko ya mwisho wa mwaka. Pamoja na gari hiyo aina ya Crown yenye namba za usajili T 207 EAX ilitokea baada ya kugongana na lori lilokuwa limebeba makaa ya mawe. Mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Nchemba na shemeji wa marehemu wamezungumzia kuhusiana na ajali hiyo pamoja na taratibu za kusafirisha mwili.
Tumesikia taarifa za mtandao jana usiku kwenye majira ya saa 3. Kwa hiyo leo asubuhi tukaja na familia huku, na kwa msaada wa polisi tumeweza kutambua mwili kwamba ni wa Balozi Celestine kutokana na mabaki ya nguo. Sasa tunaendelea na mipango ya mazishi na mipango yote itakuwa Moshi, nyumbani kwa balozi, Kibosho Road. Tutaendelea kutoa taarifa jinsi ambavyo mipango inakamilika.
Na katika ajali ile ilitokea kwenye saa 4 usiku, na kwenye ajali ile of course tulienda kuangalia pale kamati ya ulinzi na usalama, of course magari yote yaliungua, lakini hili gari ambalo lilimgonga lilikuwa ni semi trailer limebeba makaa ya mawe, lenyewe liliungua na dereva aliumia ya kiasi, na abiria aliyekuwa pembeni yeye hakuumia sana. Kwa hiyo dereva alilazwa, baadaye akaanza kama kutapika damu, tukamruhusu aende kwenye hospitali nzuri zaidi kwa ajili ya vipimo na matibabu. Bahati mbaya gari ndogo yenyewe iliharibika kabisa na hatukufanikiwa kabisa kujua ni nani alikuwa kwenye ile gari. Kwa hiyo mwili tuliuchukua tukaja kuuhifadhi hapa katika hospitali yetu ya mji wa Handeni. Kwa hiyo Jumatatu usiku ule wote, Jumanne, Jumatano bado hatukuwa tukifahamu ni nani, lakini nadhani kuna mtu akaona zile namba za ile gari nadhani kwenye vioo au wapi aliona sijui, kwa hiyo akaona mmiliki ni nani, basi ndio nadhani kuna kaujumbe kakawa kanazunguka kwamba alikuwa ni mwanamke, lakini sababu kubwa marehemu alikuwa na chain kubwa ya dhahabu ambao wao walivyoona ile chain wakati anaungua pale wanamchungulia wakajua ni mwanamke.